Kutokea Makumbusho jijini Dar es Salaam, tuko hapa kwa ajili ya kukusanyia taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Kama kawaida yetu utazipata kule kule kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Niko hapa kuzungumza na mwanachama na shabiki wa Yanga, anafahamika kama Baraka. Yapo mengi ambayo ya kuyazungumza. Kumbuka Young Africans wako karibuni kurejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Watamkaribisha hapa Kagera Sugar kwenye dimba la KMC siku ya Jumamosi kuzitafuta tena alama tatu kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao wa mara nyingine tena kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Niko naye hapa atatuambia yapi ambayo anatazamia kuelekea kwenye mchezo huo, lakini yapo mengi ambayo tutayazungumza hii leo, utapata kuyatazama kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera iko Fabian ambaye mara zote huwa nakuwa naye kuhakikisha kwamba anakuonesha kila ambacho kinaendelea wakati huu. Karibu tumsikie Baraka na yapi akituambia hii leo. Baraka, vipi?
Ah, safi kabisa.
Nzuri.
Namshukuru Mungu niko poa kabisa, alhamdulillah, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Niko vizuri.
Mara mwisho Yanga yako umeiona lini?
Mara ya mwisho nimeiona Yanga yangu tukicheza na madogo janja wa KMC ya Copco, tukampiga goli 5, kumuonesha kwamba Yanga huwa hiki ndio kipimo chetu cha mwanzo. Goli 5. Kwa nimeiona pale, nimeimiss of course.
Kimataifa mara ya mwisho?
Kimataifa nimeiona na SM Alger nikitolewa Benjamin Mkapa, nikamwacha SM Alger akaenda hatua za robo finali, mimi nikarudi nyumbani, nikaendelea kubaki nyumbani kwa kujipanga na misimu inayofuata. Yeah.
Sawa. Baraka, nimeanzia hapo kwa sababu ya kukukumbusha tu kama kweli unaisupport sana Yanga yako, lakini nimeamini kwamba unaifuatilia kweli na unaisupport. Nataka kwanza tuanze kuzungumzia kuhusiana na mechi yenu ya Kagera, kwa sababu imebakia siku moja tu kuelekea kwenye mchezo huo, na kitu ambacho mlikizungumza wengi kwamba hata wewe nilizungumza naye siku hiyo mnatoka kwenye mchezo huo wa MS Alger, ulisema kwamba nguvu zenu mnazihamishia kwenye ligi kuhakikisha kwamba mnatetea tena ubingwa wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unautazama vipi mchezo huo ukiangalia Kagera ambayo imekuwa ikisumbua sana timu nyingi na Kagera ambayo imekuwa na wachezaji wazuri wa Kongo ambao wanaifahamu ndani nje ya Young Africans?
Mimi ningependa kuzungumza kwamba kwa sasa hivi Yanga tumetoka katika mashindano ya klabu bingwa, tumerudi katika mashindano FA, katika ligi. Watu wasijisahaulishe kwa sababu haya mashindano yote vikombe vyake vipo Jangwani pale au Salamanda, utapenda utachagua wewe uende kuvionea wapi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba najaribu kuwakumbusha watu kwamba haya mashindano yanaendelea au hii ligi inayoendelea, bingwa wake ni Young Africans, na sio bingwa tu wa jana, wa juzi, wa msimu juzi jana yake, ni bingwa wa kihistoria pia wa ligi kuu ya Tanzania bara, na nadhani kwenye FA pia niko kwenye nafasi nzuri. Nikiwa namaanisha nini? Kama nimejipunguzia majukumu kurudi kwenye klabu bingwa na FA, basi naamini sasa hivi focus yangu ni hizo timu mbili, ni hizo ligi mbili. Maadui yangu wakubwa, wapinzani wangu wakubwa ni mtani wangu Simba, kidogo Azam FC, kidogo kuna Tabora ndo lute. Tabora unajua ile aliyokuta, yani ile ilikuwa zali la mentali tu, mwenyewe anaelewa, si umeelewa. Mwingine kuna huyu Singida, kuna timu zinafanya vizuri, kuna timu zinakuja. Hata Tabora naye anajitahidi, anapambana, anajitahidi, yuko vizuri. Tunaona timu kidogo kwenye ligi yetu sasa hivi zinajaribu kupambana, na nimefurahi sana Bwana Ramovic kuwacharua, kuambia ligi yetu hawana ubora. Kwa tafsiri yao ya upeo wao wa akili wakaamini kwamba ligi yetu ni dhaifu, lakini maana aliyoizungumzia ni intensity. Sawa?
Kwamba
Alichokizungumzia ni intensity, yani kwamba unapocheza Simba na Yanga ni tofauti kabisa inapocheza Simba labda la na tuseme labda KMC au Ken Gold, sio, unanielewa? Hicho ndio alichokizungumzia. Anatamani kuona kuna ule uwiano lakini hajaona. Sasa mimi nimefurahi ile kauli kwa sababu ile
Wewe ndio ulimuelewa alichokuwa anakimaanisha, ila kuna wengine walichukulia tu
mimi nimemuelewa vizuri. Wameshindwa kumuelewa. Najua tunatofautiana akili, ndio maana wanazoea kuniita hapa Makumbusho big brain. Akili yangu kubwa.
Kumbusho.
Wanazoea kuniita big brain. Akili yangu kubwa, mama tu hajaniona. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Yanga kama Yanga, sawa? Katika hii ligi ya NBC sisi tunaenda kufanya kile tulichozoea kukifanya. Sijui umenielewa?
Swala la kuchukua NBC Premier League lipo ndani ya uwezo wangu, lipo ndani ya maamuzi yangu, sijui unanielewa. Nataka nirudie pale kwa Bwana Ramovic, ile kauli yake aliyoisema. Ile kauli mimi nimeipenda kwa sababu inaenda kuamsha kitu. Unajua sasa hivi kila mtu anataka kucheza na Yanga amuoneshe Ramovic kwamba ligi ni bora. Hauoni kama hiyo inachangia kuchangamsha ligi yetu, kukuza ligi yetu, kuleta ubora na quality na mvuto wa mechi? Hauoni? Kwa sababu mimi ukija kwa kunikamia tutacheza mpira, si umeelewa? Uzuri tu marefa wawe makini, sawa? Wachezaji wawe makini na afya zao, lakini kujitoa 100% uwanjani sio mbaya, na ndio kitu ambacho amewatumia ujumbe ndugu zetu, sawa? Bwana Ramovic, sio mbaya, ni ujumbe mzuri.
Kwa hiyo sio mbaya ujumbe.
Mimi nataka hizi timu zikiwa zinacheza na Simba, Yanga na Azam zipambane kweli. Sisi tunatamani kuona ile intensity, tunatamani kuona mechi zikiwa zina mvuto. Sasa hivi engineer ni rais wa vilabu, ana ofisi Morocco. Tambua ya kuwa Yanga inapocheza kokote sasa hivi jua inafuatiliwa. Simba inapocheza sehemu yoyote sasa hivi inafuatiliwa. Ken Godi akicheza sasa hivi anafuatiliwa. Maana yake nini? Ligi ya Tanzania inafuatiliwa. Sasa kama tutakuwa tunaichezesha kimchongo mchongo, watajiuliza tumefanya uamuzi sahihi kumpa huyu jamaa mwenyekiti wa vilabu. Lakini kama ligi itakuwa inacheza katika ile intensity inayoitakiwa, sawa, katika ile quality inayoitakiwa, mareferees wetu wakawa wako vizuri, wanafanya maamuzi sahihi ndani ya muda sahihi, watasema oh wow, huyu sio tu rais wa vilabu, inabidi tuangalie ikiwezekana bwana Pitson akiona labda nimechoka, basi ashike kijiti aongoze soka la Afrika.
Inawezekana kule tena
Ashike kijiti. Hivi ngoja nikuulize swali. Wewe unadhani kwa Tanzania hii mtu wa mpira kuwazidi wenzake wote ni nani? Eh? Mtu wa mpira kuwazidi wenzake wote, viongozi wote na kila Mtanzania ambaye anahusika na mpira hapa Tanzania.
wazidi wote viongozi, unamaanisha
Sidhani kama kuna kichwa kinachomzidi yule bwana. Labda nimmwagie maua ndugu yangu Shaffih Dauda. Kidogo namuona yule ni mtu na nusu.
kidogo.
Basi tu, sijui umeelewa, kina Edo Kumwembe unawaona ni watu wana vitu, sijui unanielewa. Mimi napenda sana, kuna jamaa mmoja yupo Wasafi, George Mbangi, anaitwa Mbangile. Yeah, watu tunamuona Hans Raphael, watu wana vitu, lakini sio hao akina nani ya yule jamaa yuko EFM yule.
Nani?
Hapana bwana. Huyu jamaa huyu bwana anaisema tu Yanga siku zote, anaamini kupitia kuisema Yanga basi ataenda mbali. Hapana, sio Ambokile, bora hata Ambokile. Oh, come on. Huyu bwana yupo EFM bwana, ile ni FM, ni FM.
EFM
No. Sasa hivi sio FM, yupo Crown bwana sasa hivi. Yupo Crown, Jemedali. Ana jina kubwa kweli yani, Jemedali jina fulani yani walikuwa wanamuitaga babangu kenzi hizo. Jemedali.
kafanya nini?
Lakini mwisho wa siku yani anashindwa kuchambua mpira. Mpira unahitaji, ukiamua kuchambua mpira uchambue mpira. Usichague kuwa na kuwa attacked. Kuna namna naizungumzia Simba in a positive way na kuwa attacked. Lakini napenda kuzungumzia mpira, si umeelewa? Mimi ni mara kadhaa nikisifia Simba, ni mara kadhaa nikiikosoa Yanga, si umeelewa? Kwa nini? Napenda mpira wetu ukue. Ngoja tu nikwambie kitu. Ndio maana nikamwambia big brain. Sasa hivi kama umejaribu kufuatilia, ukiachilia ligi yetu kukua, sawa? Mpira umehamia kwa washabiki.
Kivipi?
Nyinyi wanahabari nadhani mngekuwa wa kwanza kuligundua hili jambo. Angalia sasa hivi power ya washabiki kwenye kupush mpira imekuwa kubwa. Sasa hivi unaona watu wengi wanaozungumzia mpira na vizuri kabisa, very positive. Si umeelewa?
Mashabiki.
Mashabiki wanakuwa, tumekuwa na wasemaji wengi sana siku hizi. Maana yake nini? Kuna kitu, ligi imekuwa, ligi ina mvuto wa kufanya izungumziwe. Kama una mvuto, nani atakufuatilia, nani atakuzungumzia? Lakini NBC unaona kabisa wamefanya kitu. Azam unaona kabisa wamewekeza, wamefanya kitu. Kwa kila mtu anatamani kuuzungumzia mpira siku hizi. Na kweli tunauzungumzia mpira, tunaona unastahili. Tanzania tumeingia kwenye AFCON safari hii. Sawa, mara pili mfululizo. Engineer, rais wa vilabu Afrika, alikaa juzi kaenda kuchezesha draw. Juzi Mrisho Ngassa kaitwa kuchezesha draw. Hivyo vitu mjiulize, sio kama vinakuja for granted.
Hivyo vitu vinakuja kwa sababu kuna mazingira yako mazuri yameandaliwa. Big job ambayo anaifanya Wallace Karia, anastahili pongezi. Sio, umeelewa? Ameweka pembeni Usimba, ameweka pembeni sijui Uyanga, ameamua kudili na mpira. Mpira wetu tunaona unakwenda, sio, umeelewa? Mpira wetu tunaona unakwenda. Mimi kuna muda napenda yani siku hizi na enjoy hata kujikuta nashabikia ligi ya Tanzania, nashabikia Yanga, naizungumzia Simba, nafurahi kwa sababu naona vinazungumzika. Sio, umeelewa? Turudi kwenye timu yetu Young Africans. Timu yangu pendwa, nahisi kama ni kabila kwangu.
Ya kuzaliwa au ndio ya ukubwani?
Yani, we, ile mwanangu mimi nimeanza kuzaliwa nayo kwa sababu mimi baba yangu Yanga, mama yangu Yanga. Baada ya hapo nikaja nikaipenda tena Yanga mwenyewe kwa mapenzi yangu. Si umeelewa? Kwa naona kabisa ni kitu ambacho kipo ndani kwangu. Young Africans, watu wanajaribu kuisema sana Yanga, kuichunguza sana Yanga, kuiongelea sana Yanga, lakini ni kwa sababu moja, sio kama Yanga mbovu, sio kama Yanga inafanya vibaya. Wamegundua kuna brand kubwa. Yanga ni brand kubwa.
Ni ya Yanga.
Ukitaka kwenda mjini izungumzie Yanga sasa hivi. Ukizungumzia Yanga kafu wanashtuka. Ukiposti green and yellow kafu wanashtuka. Wanaona huku ndo kulipokuwa na rais wetu wa vilabu, huku ndo kuna semaji la Afrika. Si umenielewa? Yaani ukizungumzia Yanga wanaona huyu ndo yule aliyecheza na Mamelodi, huyu akamtoa jasho. Ukizungumzia Yanga ndo huyu aliyefungwa kwa figisu kule kuna Waarabu mpaka finali ile. Yaani unaona kwamba nimekuwa ni big brand. Juzi kati nimeongea Simba imepoteza mvuto. Sio masiara.
Simba.
Imepoteza mvuto.
Kivipi?
Tuongeeni ukweli.
Kivipi?
Nenda kaangalie page ya Simba, nenda kaangalie page ya Yanga. Utagundua tofauti. Si umeelewa?
Kwenye nini?
Angalia kwenye posting, angalia the way watu wa media wa Yanga na Simba wanavyofanya kazi, angalia watu wa branding wa Simba wa Yanga wanavyofanya kazi, angalia wasemaji wa Simba wa Yanga wanavyofanya kazi, utakuja kugundua kwamba wamepoteza mvuto. Sijui umeelewa? Yaani Yanga ukiangalia kila siku ukishika simu yako unaona kuna kitu wamekifanya. Wanajaribu kuiweka timu katika akili za watu. Vitu ambavyo tunaviona vinafanywa na Manchester United, Real Madrid, Barcelona muda wote. Mimi ninazo peji zao. Muda wote unaona wanafanya update za vitu vizuri, training, whatever.
Pengine wao hawajali hicho, yani wanaangalia labda uwanjani zaidi.
Hapana, sasa mpira upo hivyo. Football is business, madam. Tofauti na zamani. Sasa hivi football is business.
Mwisho wa siku lakini hautaulizwa kuhusiana na Instagram ulichokifanya.
Lakini hayo ndio nakupelekea wewe ufanye vizuri. Niambie kwa nini? Ngoja nikuconnectie dot. Ndio maana nakwambia this is big brain. Unaelewa? Mkiwa na uwekezaji mzuri, mkiwa na mazingira mazuri, sawa, yanawapelekea kukuza brand yenu. Brand yenu mnapoikuza mnapata wawekezaji. Wawekezaji mkiwapata mnapata pesa. Pesa mkizipata mtaweza kuchukua wachezaji wenye quality na hadhi. Ndio unachokiona Young Africans. Kwa nini tunaweza kumweka Aziz Ki kwa wakati mmoja, Pacome kwa wakati mmoja, Dube kwa wakati mmoja, nani huyu Aucho kwa wakati mmoja, Chama kwa wakati? Kwa sababu gani? Endorsement zimekuwa nyingi pale Yanga. Mishahara sio shida kuwalipa. Sasa wewe lazima ukatafute wacheza singeli, watu wa kuwalipa milioni 3 3, milioni 2 2, 5 5, 4. Lazima ukatafuta. Kwa sababu gani? Haujatengeneza mvuto wa klabu yako, watu wakatamani kufanya kitu kwako. Leo hii mpaka sasa hivi ndugu yangu mtani hana kadi za wanachama. Hivi kweli klabu kubwa tunajisifia ni klabu kubwa Afrika, uko nafasi ya 6, huna kadi za wanachama. Kwa source yako ya pesa ni wapi? Manake moja kwa moja wanatuaminisha kwamba wanamtegemea nani? Mo Mohamed. Kuna mshikaji ananifurahisha, anamuita jamaa Mudi.
Wanasema hao ni mashabiki ambao wanajiweza, yani muda wote ikitokea tukio kama ni hela wanachanga na
Sasa utaratibu huko hivyo, maisha yapo hivyo siku hizi. Ndio maana hata makanisani siku hizi michango imepungua, watu wamefanya uwekezaji. Umeona, badala ya kuomba michango kila siku wanauza t-shirt za kwaya, sijui umeelewa, wana nini, wamefungua miradi tofauti tofauti ya kuku. Siku hizi hela uiombi, hela unaitegea njia. Sasa ndugu zangu watategemea kama vile wamepewa bani wakaanza kuchangishana. That is bullshit, you know? Huwezi ukafanya vitu kama vile, lakini kama umetengeneza structure nzuri, umetengeneza vitu vimenyooka, pesa zitakuja, sijui umeelewa, ujanja ujanja hautakuwepo na yule Mudi hatawasumbua kama anavyowasumbua. Kwa sababu gani? Kadi za wanachama hawana. Wao kama timu hela wanatoa wapi zaidi ya kutoka kwa Azam? Pesa wanatoa wapi? Mudi kashikilia kila kitu.
Wanaokuja uwanjani.
Unapawa gani wewe kama sasa pesa ya kwenda uwanjani kwa Simba, kwa mechi ya Simba na Yanga inakutosha kweli kuendeshea klabu?
Wanaingia uwanjani?
Sio kweli, hatuwezi kuendesha klabu kwa staili hiyo. Klabu ina vitu vingi sana. Angalia leo Yanga pale, CRDB wanatia pesa. Wale haya wanatia pesa. Engineer wewe. Engineer. Mimi nasema katika kitu ambacho natakiwa nilikuwa nasahau siku zote kusifia. Mimi naona tunamsifia sana Engineer Hersi. Lakini mimi naomba mke wa engineer tutambue mchango wake. Hakuna mwanaume anayesimama bila mwanamke bora. Yule engineer ana mwanamke aliyetuliza kichwa, akili yake imetulia.
Ndio maana mnamuona engineer
Ndio maana unamuona engineer kila siku anakuwa creative, kila siku anakuwa na vision kubwa, kila siku unamuona anakuwa na yuko wise. Kwa sababu gani? Anapata utulivu nyumbani. Mama anamwambia tulia, itendee Yanga, itendee Tanzania, itendee Afrika. Sasa hivi engineer amefikia kwenye level ya kuitendea Afrika. Simeelewa? Msemaji wa vilabu Afrika, maana yake ni anaitendea Afrika. Anaitendea nini? Afrika. Kwa sasa hivi Mamelodi Sundowns akionelewa na simu kwa engineer.
wanampigia.
Anaongea pale. Uzuri yule jamaa anaongea lugha nyingi. Atampigia pale. Hello brother, there is something hapa kipo sawa. Just come and fix. Help us to fix it.
Kwa hadi Simba?
Simba akiwa kuna shida pale Mudi anawasumbua, watabidi wampigie engineer. Engineer atawaambia hakuna shida. Kama unavyojua very smart. Walikuwa wanamsema anavaa nguo zimechanika. Leo hii usikia hayo maneno. Mimi nilikuwa nawaambia watu akili ipo kichwani, sio kuna muonekano wako. Sio, umeelewa? Kichwani kwako, japokuwa muonekano wako unatuonesha, unafanya reflection ya yaliyopo ndani. Mfano mzuri, muangalie wasemaji wa Young Africans, viongozi wa Young Africans, they look very smart. But njoo kwa upande wetu wa pili. Ndugu yangu asipovaa kanzu, sawa, basi jezi za Simba. Yeye hana nguo nyingine ya kuvaa.
Ah, bwana Baraka.
Unashusha brandi ya timu.
Mbona suti anavaa?
Suti, yani suti mara moja moja sana. Suti mara mpaka aitwe na mama ndo anavaa suti, rafiki yangu. Sio lazima suti, nguo jamani, alafu nguo official sio lazima tu suti. Engineer si mnamuona na hapa mfano. Unaweza kaa form 6 tu vizuri na waangalie kodi.
Kwa hiyo waangalie
Vile ndo vitu vinavyokuza brand yako. Si umeelewa? Hata sisi kwa upande wetu wanaume, unaweza usiwe na pesa, lakini how you look. Si umeelewa? Kuwa smart, unanukia, Unavaa nguo safi, smart. Yaani kuna kitu kinaongeza kwako. Hata wanaokufuatilia wanaongezeka, wambea wataongezeka. Sasa wambea ndo pesa kwenye mpira.
kama walivyo smart Azizi na Hamisa.
Wala bwana, ile hatari ile. Ile hatari sana.
Hatari nini tena?
Sasa wewe ungekuwa wewe ungeweza.
Ungempokea.
Mimi sina shida. Yaani mimi toto kama lile, ndugu yangu. Unajua bwana, ngoja nikwambie kazi na dawa.
Nabariki.
Kazi na dawa. Alafu ngoja nikufundishe kitu.
Ndio?
Mpira upo hivi. Mpira huafektiwi sana na ngono. Watu iko kitu wanapenda sana kudanganyana. Kuna muda wachezaji mpira wanaambiwa kabisa nendeni nyumbani. Maana yake nini? Mwende mkatumike. Sawa? Ile excess ile ndio mbaya, kupindukia. Lakini kutumika unatakiwa utumike kwa sababu wale wanafanya mazoezi mingi ya nguvu, ya lazima wa soften zile muscles zao. Si umeelewa? Na kitu kikubwa kinachosababisha kulegeza vile vitu ni lile jambo letu. Si umeelewa? Kitu ambacho kinakwamisha wachezaji mpira ni madawa. Namaanisha nini? Pombe, masigara, mashisha. Hivyo ndo havina impact yoyote kwenye mwili wako. Mchezaji vinamchosha. Si umeelewa? Vinamchosha. Si umeelewa? Anaamka asubuhi anaenda training. Jioni anaamkia kuvuta shisha. Unafanya nini? Unaingiza 50, unatoa 60. Unapata nini? Lakini sio habari zile. Tena zile akili inakuwa imerelax. Mwangalie Pep Guardiola kafungwa kama mechi 9, kumbe tumekuja kugundua juzi kaachana na mke wake.
Stress.
Si umeelewa? Kwa mtu akiwa kuna sehemu panampa upendo, panampa amani, panampa, muacheni.
Ila kuna wengine wamedoubt, wengine wameingia, wengine wamepitia.
Wivu, we Mobeto unamuonaje? Wivu. Simba la Masimba mwenyewe pale. Sasa wewe hii Aziz Ki. Wivu tu unasumbua watu.
Waelewe.
Wivu tu ndo unaowasumbua, lakini ukiangalia uhalisia hakuna mtu ambaye yani kama mwanaume kweli timamu kabisa uko vizuri, sawa? Bwana, kwa sababu pale Azizi hamna ndoa pale, usije ukategemea ndoa pale, ndio ndoa hakuna pale, ni kuchezeana, kutumiana.
Una uhakika?
Mimi sina kwambia bana, wanaume tuna akili wewe. Sasa wanaume tunaoa hao watu hatuoioi. Yaani wanaume kwenye swala la kuoa hapana, tunaweka kila kitu pembeni. Kuna vitu tunajua tulivyoambiwa tuvizingatie, tunavifuata. Hatuangaliagi sisi nyashi, hatuangaliagi sijui wewe sijui una smile vipi, hakuna. Kuna vitu sisi tunaviangalia tukitaka kuoa, na hivyo vitu sasa hivi havipo. Sijui umevielewa?
Wameficha ficha mpaka nyewe mkawa mnakataa, wengine kuna mtu nyuma.
Inawezekana yote ya chungu kimoja. Mwanaume utakuja na chungu kimoja bwana. Yaani mwanaume hasa
Sasa ilikuwa ni wakati sahihi wewe kuweka public au angefanya tu angekuwa private asingewaonyesha?
mimi naona, unajua, ngoja nikwambie kitu. Yaani Tanzania mimi natamani sana Watanzania wote wapate akili kama za kwangu.
Vipi?
Ujue kuna muda inabidi uelewe kwamba wanasema sector ya entertainment sio talent tu. Sawa? Ubunifu unahitajika. Kuna muda unaweza ukawa na kiwango cha kawaida, sawa, lakini ukabebwa na vitu vingine. Angalia leo wasanii, unaweza kukuta hajatoa ngoma, lakini huku mahusiano yake ndo anaendelea kulimaintain jina lake. Hivyo vitu vyote ni ubunifu, na vyote hivyo ni sawa. Mchezaji sawa anacheza mpira, lakini at the same time anahitaji jina lake liendelee kuongelewa, jina lake anafanya uwanjani. Uzuri sio kama uwanjani afanye, uwanjani anafanya. At the same time huku nje jina linakuwa na tunaridhika.
Mnaridhika.
Sasa Aziz Ki hujaona anachotufanyia Young Africans.
Lakini kuna kipindi mlimsema Hamisa ndo anatuharibia.
Vipindi vinatokea na kuongea huwezi kumzuia mtu asiongee. Shabiki mwache aongee, ali ni mawazo yake, heshimu mawazo ya mtu. Anapoongea jambo, wewe hilo limetoka kwake, si umeelewa? Weka huwezi kulizungumza hivyo wewe. Kwa shabiki akiona kwamba labda kipindi kile Mabeto alikuwa anatuzingua, anatuharibia Azizi wetu, sawa, shabiki kaona hivyo, si umeelewa? Usimzuie mtu kuongea. Na ndio maana in level of professionalism utakiwi kusikiliza ya watu, fanya ya kwako. Kama ni mchezaji, focus na mchezaji na uchezaji wako. Kama ni mahusiano yako, focus na mahusiano. Hutaki kusikiliza. Mimi humu kwenye simu yangu posti hizi posti zangu za nini nikituma kwenye IG yangu, baba anatukanwa, kuna watu wananisifia, kuna watu wanatukana matusi mpaka wanatamani umjibu, lakini nasema no, nikimjibu huyu nampa cheo, nampa cheo, natengeneza attention, si umeelewa? Kwa ni bora nikafanya nini? Nikatulia, nikamwacha. Ndio maisha yalivyo. Na hata kwenye mpira sasa hivi ndugu zetu wanaongea ongea sana, watani zetu Simba wamekuwa wakiongea sana. Ujue Simba wanajifichia kwenye mgongo wa Yanga, kama mmegundua kitu kama hicho. Simba ili, yani Simba kama amegundua kabisa level alikuwa nao na quality alikuwa nao sio Young Africans. Kwa hiyo ili yeye aonekane yuko vizuri, ina maana ni kuhakikisha Yanga yuko vibaya au aonekane vibaya. Ndio mbinu anaoitumia, ndio maana wakaja na huu usemo wao wa ubaya ubwela.
Na unafanya ubaya ubwela kweli.
Nakwambiaje, ndio maana wakaja na huu msemo wao. Maana yake nini? Wamegundua Yanga uwanjani simwezi, si umeelewa? Lakini ili mimi niendelee kuwapumbaza washabiki wangu, niendelee kuwafumba macho washabiki wangu, ni dili na huyu kumstopisha au kumfifisha, mimi ndo nionekane niko juu. Lakini uhalisia anajua, ndo maana hakunifunga yeye, kaja kunifunga Tabora. Mzunguko wa pili hatonifunga yeye na hatonifunga yoyote yule, si umeelewa? Amekaa pale kwenye kiti kile, ni kiti cha mchongo, sijui umeelewa? Yaani kama ni kiti basi kile kiti kimekatika mguu mmoja, ana alama moja, sio kwa mtaja basi alama ngapi?
Anaongoza kwa alama moja.
Moja, alama moja. Hiyo alama moja, kumbuka mimi sijacheza naye, sijui unanielewa? Kumbuka kwa timu yake ninavyomuona hajacheza na Azam, kwa timu yake ninavyomuona Singida.
Azam anamsumbua Simba.
Wale baba na mama wale, yaani unajua wale mtu shangazi kwa mjomba, lakini sio mbaya. Mimi napenda sana wanavyoungana kuipambania, kuikabili Yanga, napenda sana. Mimi napenda siku zote competition. Yaani katika kitu napenda kwenye maisha yangu, sawa, ni ushindani, lakini uwe na positive, utarget positive, si umeelewa? Yaani ushindani wenye manufaa. Sipendi vitu vipoepoe, si umeelewa? Mimi hata mwanamke aliyepoa poa simpendi.
Mwanamke kachangamka. Yaani mwanamke kuna muda inabidi kichwa changu akifanye tan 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 tan. Mimi ndo mwanaume ndo inabidi kichwa sasa wewe unarudi tu, inabidi uwe active. Si umeelewa? Sasa kuna swala lingine ambalo mimi napenda kuliongelea. Sawa? Nimemuona bwana ndugu yangu Kizinga pale, nimekumbuka. Siku hizi kumekuwa na kasumba moja mbaya sana ambayo hakuna mtu wa mpira anaipenda. Sio watu wa mpira, sio nyinyi wanahabari, sio viongozi wetu. Viongozi wetu wa Yanga wamekemea sana lile swala. Mnapigaje washabiki, mnapigaje wanamichezo, mnapigaje watani, mnapigaje? Sio, mpira wetu haukui kwa staili hiyo. Sasa hivi tunachotakiwa kufanya, tunabidi tufanye kitu chochote ili mradi ligi yetu iendelee kukua. Lakini tukifanya kitu kinachoashiria kushusha ligi yetu tunakosea. Sio, umeelewa? Sasa moja ya vitu ambavyo vinaonesha ligi yetu tunajaribu kuishusha wenyewe ni hii vitu vya kipumbavu pumbavu. Unampigaje shabiki? Unampangiaje mtu cha kuongea? Unapitishaje bahasha huko watu waongea kuongea unayotaka wewe? Acha mpira uongelewe. Ukifanya zuri utasifiwa, ukifanya kibaya utakosolewa. Na siku zote huwezi ukanenewa vizuri tu siku zote. Ndio maana mimi namwambia hata, yani napenda kumwambia ili hata ndugu yangu engineer, angalie sana watu wanaomsifia sifia sana,
Awe nao makini
awe nao makini. Haiwezekani tu watu wakusifia kila siku, huo ni uongo. Lazima waangalie pale unapokosea pia wakwambie. Unaweza usikosee moja kwa moja, lakini ukaonesha dalili za kukosea, watu wakuwai wakwambie. Sasa hakuna hata anayekwambia, kwa hiyo wewe ni malaika. Kwa mtu aiongelee tu Simba vizuri tu, mtu aiongelee tu Yanga vizuri tu, hapana.
kwamba Yanga ishinde kila siku.
Ishinde tu. Yaani wewe shabiki, akili yako kila siku unataka wewe ushinde tu, si umeelewa? Hakuna mtu ambaye atamani kufungwa, atamani kushinda. Sasa tunatamani tushinde, lakini tukubali turudi katika mpira. Mpira una matatu: kufungwa, kushinda, kusuluhu. Kama huwezi kuongea ukiwa umefungwa, tulia, sawa? Lakini usije ukampangia mtu cha kuongea, sawa? Tuwape uhuru watu wa kuongea. Soka letu likue, liendelee kukua. Mimi soka letu naliona mbali kusema la kweli. Yaani ikitokea AFCON hii tukafuzu, tukapita kwenye hili kundi, mimi nakwambia ligi yetu inazidi kwenda mbele. Na sio nafasi ya 4 tena, itakuja ya 3.
Lolote ambalo unaweza ukamalizia Baraka kwa leo?
Mimi kingine cha kumalizia kwa leo, nataka niseme ni ushukuru sana uongozi wa michezo hapa Tanzania kwa ujumla, sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio bodi ya ligi, sio uongozi wa timu yetu ya taifa. Ni ushukuru sana na ni upongeze ukiongozwa na Wallace Karia. Anafanya kazi kubwa sana, hasemewi tu kwa sababu hayupo Simba au hayupo Yanga, sawa, lakini anafanya kazi kubwa sana. Ifike muda tuwapongeze, tuwape maua yao, si umeelewa? Wanafanya kazi nzuri, tunaishuhudia Tanzania ikiimprove day by days, yani tunaiona kabisa inavyo improve, si umeelewa? Vitu vinaendelea kuwa vitu. Sasa inabidi tuwape motisha. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, uwashike mkono. Mwana FA, mimi naweza kumuita Mwana FA bwana, uendelee kutusapoti. Ngoja nikwambie kitu. Umeona Uingereza?
Ndio?
Uingereza kuna katika bajeti yao ya mwaka, sawa? Hao wachambuzi wenu wa mchongo hao wakajaribu kufuatilia hiyo. Katika bajeti yao ya mwaka unategemea mpira asilimia kubwa sana kuendesha nchi yao. Hiko kitu tunakiweza hata sisi hapa Tanzania kukifanya, ila tukikitengenezea mazingira mazuri. Sio lazima wote tukalime. Watu wanahitajika madaktari wa michezo, wanahitajika watu watakaohudumia viwanja, wanahitajika wachezaji, wanahitajika wasemaji, waandishi wa habari. Hizo zote ni fursa, ni ajira hizo, lakini zimetokana na nini? Kuempower sekta ya michezo. Kwa tukitia nguvu kweli, tukadhamiria, tunaweza tukaondoa, tukapunguza kasumba hii ya ukosefu wa ajira kwenye nchi yetu. Sio lazima tu muajiriwe maofisini. Sasa hivi kuna online TVs kama zote. Si umeelewa? Unaweza ukafanya nini? Hivi ingekuwa ligi yetu haifanye vizuri, tungekuwa na vya kuzungumza sasa hivi?
Hapana.
Lakini tuna vya kuvizungumza tayari, ni ajira hiyo, ni fursa hiyo, si umeelewa? Kwa mimi naomba serikali yetu itie nguvu sana katika sekta ya michezo. Mimi naamini sisi kuna jicho fulani, yani kuna ubarikio fulani Mwenyezi Mungu ametupa katika idara hiyo. Unajua Mwenyezi Mungu hawezi kubariki kila sehemu. Kuna sehemu anaweza akawa amekupa ila wewe hujapagundua. Ila ukija kupagundua basi pashikilie, pengine ndio utapata kupeleka nchi ya ahadi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.